Uhusiano wako na S2kizzy uko vipi? Kwa sababu kumekuwa kuna maneno mengi sana ambayo yanaendelea na inasemekana kwamba ni mtu ambaye mko kwenye mahusiano na mshaonekana airport wakati unasafiri kwenda Hong Kong.
He's just my friend. No. No. No, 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 no. Okay.
NIFFER.
Then I'll leave. I don't want that shit. No.
Kaa tu, kaa tuendelee.
Kaa NIFFER, tuendelee na interview. Yeah, tuendelee na interview.
Take it easy.
Kaa tuendelee tu. Relax, relax.
No, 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 no. I don't want that.
Relax.
No.
Relax.
Kuna vitu ambavyo vinakuaga vinatokea. Ukija kuangalia source yake inakuaga ni hizi interviews ambazo watu wanafanya. Yani unaweza ukawa umekaa, yani story inaweza ikaanzia kwenye interview ambayo unafanya. Unaelewa?
Yeah.
Mtu akaenda akasema, "Ah, unajua hivi tulisikia kwamba fulani, kumbe hakuwahi kusikia.
Mhm.
Mtangazaji hakuwahi kusikia.
Yeah.
Lakini yeye tu ametamani kupata hayo majibu."
Yeah.
S2kizzy ni rafiki yangu kuanzia 2019.
Okay.
Ni mtu ambaye alikuwa ananunua nguo kwangu wakati nauza mtumba. Yani he believed in me wakati nauza mtumba. Nadhani dressing style ya S2kizzy unaiona.
Na tunajua hiyo.
And the reason mpaka nimekasirika kwa nini naulizwa hili swali ni kwa sababu sasa itakuwa sina hata uwezo wa kuwa na marafiki basi ambao ni wa jinsia tofauti bila kuhusishwa nao kwenye mahusiano.
Mahusiano.
And that is so bad. Because I also have the freedom to have friends ambao sio wa jinsia yangu,
True.
Yeah.
right? I have the freedom kuwa sehemu yoyote na mtu yoyote. Unanielewa?
True.
Airport is a public place. He is my friend. And actually tulikuwa wanne sijui ile siku. Nimemwomba anisindikize, nilikuwa naenda India, if I'm not mistaken.
Okay, India, okay, yeah.
Yes, nilikuwa naenda India. So nataka kuondoka, gari yangu imeharibika. Nikamcheki, vipi mwanangu, gari imeharibika na naenda airport. Na ni mtu ambaye he is a friend ambaye yani hata akiona kitu mtandaoni atakucheki, atakwambia hii unazingua hii. Hii unazingua, hii usifanye. S2kizzy ni Mnyamwezi, unaelewa? Hii unazingua, hii usifanye.
Okay.
Sasa na mwanamke wake. Unanielewa? Kwa hiyo ukiniuliza vitu kama hivi, huwezi jua kwa yule labda mwanamke atawaza nini kichwani. Kwamba kwa nini mpaka aulizwe hivyo?
Mhm.
Ina maana kutakuwa kuna mazingira labda waliwaona mpaka wameamua kumuuliza NIFFER hivyo. Kumbe hakuna kitu.
Mhm.
Unaelewa? So he is my good friend. He has been a friend for 7 miaka 6 sijui inaenda.
Yeah.
Mhm.
Unaelewa? Toka na studio Kijitonyama huko wapi.
Yeah.
Yeah, so hivyo.